Ni harakati za kumkamata daktari feki aliyejitambulisha mtaani kuwa anafanya kazi katika kituo cha afya cha Ngamiani. Zungumza na Tanga TV, kaimu mganga mfawizi wa kituo cha afya cha Ngamiani, Sufiani Mbelwa, amesema.
Leo tumepata tukio la mtuhumiwa ambaye anajifanya kwamba ni mtumishi wa kituo cha afya Ngamiani ambaye anatoa huduma mtaani. Baada ya kupata tukio hilo, yule mama ambaye amehusishwa na swala zima la kutibiwa huko mtaani na huyo daktari ambaye anasema kwamba ni wa Ngamiani, yeye aliamua kuja Ngamiani moja kwa moja kwa lengo lake kuu, kwa sababu kulikuwa na matibabu anasema yanaendelea kwa awamu ya 4 kwa siku ya leo. Kwa hiyo akasema kwamba aje Ngamiani kwanza amtafute huyo daktari ili aweze kuona matibabu yake anaweza akawa yanaendeleaje. Lakini baada ya kufika, alifika sehemu ya mapokezi na kuuliza, hilo jina likawa ni geni kabisa kwa watumishi wote waliokuwepo katika kituo cha afya Ngamiani. Lakini katika hali ya kustajabisha, ndani ya dakika 2-3 huyo daktari ambaye anajifanya anatokea Ngamiani alijitokeza akitokea upande wa pili. Baada ya kumwambia mhudumu kwamba bwana daktari mwenyewe yule, mhudumu alishikwa na mshangao kwamba hamfahamu kama ni daktari wa Ngamiani. Kwa hiyo ikabidi atoe taarifa kwa mlinzi wa kituo. Yule mlinzi ikabidi amchukue yule daktari ambaye anasema ni wa Ngamiani na kwenda kumhifadhi katika chumba chake maalum kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Baada ya kufanya uchunguzi, ikaonekana watu tukakutana, madaktari wote na wauguzi, yule mtu ni mpya kabisa, haonekani anafanya kazi wapi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaisha maisha ya kitapeli. Kwa hiyo amezusha kwamba anafanya kazi Ngamiani. Sasa unakuta anatuharibia sisi Ngamiani ambao tuna sifa kubwa. Watu wenye tabia kama hizi wasichukue fursa hii ya kuharibu vituo vyetu vya afya ambavyo vinatoa huduma bora katika kuwahudumia wagonjwa wetu. Na vile vile wananchi, tusikubali na matibabu yanayofanyika majumbani na watu ambao hamwafahamu. Mtu anakuzushia yeye ni daktari wa kituo fulani wakati wewe huna uhakika naye. Nenda kwenye vituo vya afya, nenda ukapate uhakiki pale, nenda pale ukafanye matibabu na uchunguzi ili uweze kupata matibabu yako. Kwa kweli kitendo kilichofanyikwa na huyu mtu ambaye anajifanya yeye ni daktari wa Ngamiani wakati si daktari wa Ngamiani ni kitendo cha kukemea, na sisi kama uongozi tutakuwa makini, tutahakikisha kwamba lazima hatua za kisheria zichukuliwe zaidi ya mtu ambaye anaharibu kituo chetu cha Ngamiani.
Kwa upande wake, Mashaka Bakari, mkuu wa kikosi cha ulinzi cha Eastern Security, ameelezea jinsi walivyomkamata daktari huyo.
Mchana mnamo wa muda wa saa 6 saa 7 kasoro hivi, kuna mgonjwa alikuja hapa kuja kupata matibabu, lakini baada ya muda fulani akawa amempigia mtu aliyojidai kwamba yeye ni dokta wa hapa Ngamiani hospitali. Bahati nzuri yule mtu akawa amekuja mpaka hapa, lakini baada ya kufika hapa yule mtu tunawafahamu madaktari wa hapa. Katika kumcheki tukaona huyu mtu sio dokta wa hapa, tukamweka chini ya ulinzi na kuendelea kumhoji. Wakati tunamhoji ikabidi tuite polisi na baadhi ya madaktari wa hapa waje wamtambue kama kweli ni daktari wa hapa au anatumia njia ya utapeli. Basi kweli tukabaini kwamba yule mtu ni tapeli. Imefikia kwamba tumemhoji yule mtu na tukawaita madaktari kuja kumtambua, hawamtambui kama daktari mwenzao, tukamweka chini ya ulinzi, tukapiga simu polisi kwa OCD. Bahati nzuri na yeye kweli katuelewa na wamekuja gari ya polisi hapa, tumemkabidhi kwa polisi na yule mtu aliyotapeliwa hela hiyo. Kwa hiyo wameelekea kituo cha polisi. Fika kituo cha afya upewe mwongozo, sio kutapeliwa na watu wa nje kwamba wao ni madaktari wakati huna uhakika na huyo mtu kwamba kweli ni daktari au vipi. Sasa kama hivi inakuja kuonekana madaktari hawafanyi kazi zao ipasavyo au wanawatapeli watu nje wakati sio kweli, ni watu wengine ambao wanajipatia pesa kwa njia ambazo sio za halali.
Pamela Chaula, Tanga TV.